Chama cha Wananchi CUF kimefanya mkutano mkuu maalum wenye ajenda ya uchaguzi wa kujaza nafasi ambazo zimeachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo nafasi ya mwenyekiti ambayo imeachwa wazi na Profesa Ibrahim Lipumba aliyejiuzulu mwezi Agosti mwaka jana. Doto Bahemu amehudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Huyu ni katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad akiingia katika ukumbi wa Ubungo Plaza kunakofanyika mkutano mkuu wa chama hicho. Miongoni mwa nafasi zinazofanyiwa uchaguzi ni ile ya mwenyekiti iliyoachwa wazi na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, ambayo jumla wagombea 9 wamejitokeza kuiwania, na kisha baraza kuu la uongozi la chama hicho likapitisha majina matatu kwa mujibu wa sheria.
Waliopitishwa kwenda kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya uchaguzi ni Mheshimiwa Twaha Isa Taselima ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya chama taifa. Kwa hivyo ameteuliwa rasmi na baraza kuu kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa taifa katika uchaguzi ambao utafanyika leo. Lakini pia ameteuliwa nafasi ya kugombea mwenyekiti Mheshimiwa Juma Mkumbi ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kinondoni na mjumbe baraza kuu la uongozi wa chama taifa.
Nafasi ya makamu mwenyekiti iliyoachwa wazi na Juma Duni Haji ambaye alihamia Chadema. Awali alionyesha nia ya kugombea nafasi hiyo na kuchukua fomu, lakini baadaye akajiondoa kisha nafasi hiyo kubakiwa na wagombea wawili pekee.
Tulipokwenda kwenye kamati ya utendaji ya taifa jana asubuhi, Mheshimiwa Juma Duni Haji pamoja na Mheshimiwa Juma Amiri Muchi waliamua kuandika barua kila mmoja kwa hiari yake kujitoa katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti.
Awali nje ya ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza kunakofanyika uchaguzi huo, baadhi ya wafuasi wa chama hicho wameonekana wakiwa na mavazi yanayohamasisha kumtaka Profesa Lipumba kuendelea na nafasi ya wenyekiti, huku wakiapa kuzuia uchaguzi huo kufanyika.
Toka kuondoka kwa profesa miezi 9 tumeona mapungufu mengi sana, na wote ambao wapo pale kwa ajili ya kujaza nafasi zile au kwa ajili ya kukaimu hatujaona uwezo wao. Tumeona leo chama cha CUF kiko dhalili, tumeona chama cha CUF tunaburuzwa vya kutosha.
Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kupatikana muda wowote hii leo.
Asante Doto Bahemu. Mtazamaji, baadaye nitakusomea maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini tunaambiwa kwamba vurugu kubwa zimeibuka ndani ya ukumbi wa uchaguzi wa CUF baada ya idadi kubwa ya wajumbe kudai kwamba wanataka aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Ibrahim Lipumba kuendelea na wadhifa wake. Na kwa sasa shughuli za uchaguzi zimesimama kupisha vurugu hizo, lakini wajumbe wanadai hawataondoka mpaka jina la Profesa Ibrahim Lipumba lirejeshwe.